Nini ambacho unaweza kuwa unajutia mpaka sasa katika maisha yako?
Mimi nahisi ana mapepo.
Sio bure mama. Alafu hivi mama, wanaume wanaofanya vitu kama anafanya mume wangu huwa wanakuwa kosa kweli?
Hili jambo Zambe mke wangu linamuhusu, kwa sababu yeye alimpa mdogo wake uhuru mkubwa sana kuwa karibu na mimi.
Kuchepuka haimaanishi kwamba wewe mwanaume inakufanya uwe mwanaume zaidi au inakuongezea kitu. Hapana.
Kwa kusema hayo, maana yake naomba unitoe.
Dada, naomba tii sheria bila shuruti. Naomba tuende.
Nitaenda.
Na zaidi na kulaumu wewe kwa sababu wewe umekubali kuingia kwenye shimo kirahisi sana.
Unajua mimi mpaka najiuliza ana kitu gani huyu, mpaka namshangaa.
Hapo ndio wengi tunakosea.
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji.
Nimeambiwa kwamba umeamua kubaki huku mpaka pale utakapojifungua, lakini pia ulikuwa ushaongea na mama.
Ya, ndio mume wangu. Unajua mimi nimeona ni vizuri nikibaki huku. Na pia nashukuru kama amekuambia. Wewe umelichukuliaje hilo?
Mimi sioni kwamba ni jambo baya, ingawaje mimi nilikuwa nategemea kwamba naona ni vizuri ungejifungulia mjini. Umeona eh?
Unajua mume wangu, tangu nilivyoshika ujauzito mwanzo kabisa hakuniletea shida yoyote. Kwa hiyo hupaswi kuwa na hofu. Na isitoshe hata sasa hivi niko vizuri tu. Kwa hiyo nina imani kabisa nitajifungua salama, usijali. Sawa?
Okay, sawa. Hakuna shida.
Vipi lakini wamekwambia kila kitu kuhusu tambiko?
Ndio.
Basi jitahidi ufike Jo mume wangu.
Sawa, nitafanya hivyo, nitajitahidi nifike. Lakini samahani sana kwa yaliyotokea. Na pole sana.
Unataka kunikwaza? Unataka kunikwaza lakini sitaki bwana, sitaki tuongelee habari.
Mke wangu, mke wangu. Najua na unajua. Na namaanisha ninavyokuambia, I'm so sorry kwa yaliyotokea.
Nimeshasema sitaki. Sitaki tuongelee hizo habari jamani. Unataka tukwazane? Unataka tukosane, si ndio? Ah.
Umefuata nini kwangu?
Nimekuja kumlindia dadangu.
Excuse me? Umekuja kumlindia nini?
Anyway, ni utani wangu tu. Hata na hivyo nimekuja kukaa huku siku mbili tatu, maana kijijini kuna maneno maneno sana.
We, ondoka kwangu.
Kwa nini?
Kwambia hivi, ondoka kwangu kwa sababu wewe hauna nia njema na mimi wala dada yako. Na nilishakwambia hata kijijini kwamba mimi na wewe basi, na hata huyo dada yako angekuwepo hapa usingekaa hapa. Unanielewa?
Hasira za nini? Nisingeweza kukubali chochote mbele ya wazazi wangu.
Mimi hilo halinihusu hata kidogo.
Nitaondoka kesho.
Hapana. Ondoka sasa hivi. Na namaanisha ondoka sasa hivi.
Joy, kono binadamu, mimi ni shemeji yako.
Wewe, ninavyokuambia uondoke kwangu namaanisha. Sawa, ondoka kwangu. Ondoka sasa hivi namaanisha.
Unajua hapa nilipo tu nimetoka ofisini kwa mzee. Awali alinikubalia kwamba atanipa madaktari wa kule hospitalini kwake ili waweze kuja hapa kwangu. Sasa cha kushangaza, sasa naona amebadilisha tena. Amekataa. Na amenipa sababu ambazo ni nzuri, na nadhani pia kwa sababu ya kumsikiliza mama ndio imefanya hata mimi niweze kuliunga mkono.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua sasa hivi mzee kidogo mlo umesogea. Kutokana na hali yake amekuwa iko hashi sana. Na mara nyingi amekuwa na jazba ambazo zinapanda mara kwa mara. Mimi nadhani kilicho muhimu sisi tumvumilie kwa kipindi hichi. Na tujaribu kuishi naye kutokana na hali ambayo Iko nayo.
iko nayo. Uko sawa.
Hem, tuende kwenye kile ambacho hasa umetaka tukutane tukizungumza.
Humphrey, iko hivi. Mimi nilikuwa nataka kubadilisha huu ubia. Sawa. As you know, mimi namiliki 70%.
Yes.
Joe yeye yuko na 30. Ninachotaka kukifanya ni kumpatia Anna 40%. Mimi nibaki na 30.
Are you serious?
Yeah, very serious.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Richard, hivi kwa nini unapenda sana kufuatilia maisha yangu?
Joe, kwanza unapaswa kutambua ya kwamba mimi ni askari mzuri sana kwako, ambaye hutawahi kumpata mwingine. Ni askari ninayekuonya kabla ya kukuchukulia hatua yoyote ile. Askari mwingine angekukamata na kukutia hatiani moja kwa moja.
Lakini Richard, mimi si nishakwambia hayo mambo nimeshaachana nayo. Sijihusishi nayo tena.
Kwa hiyo wewe unadhani ningeweza kukuita hapa kuongea na wewe pasipo kuwa na ushahidi wowote kabisa?
Ushahidi gani Richard ulionao wewe? Ushahidi gani? Mimi najua wewe umemsikiliza Madam Jenny, maneno aliyokuambia hayo, na najua ni kwa nini amekwambia.
Kwani unahisi ni kwa nini ameniambia kwamba bado unajihusisha na hizo biashara?
Anyway, mimi nitazipitia zile stakabadhi. Lakini sitafanya chochote mpaka utakapokuwa na uhakika.
Bro, mimi nina uhakika 100%. Hivi ninavyokuambia mimi niko tayari. Niko tayari kuja kuapa ili affidavit zitoke niweze kumkabidhi Anna.
Lakini hauoni kuwa kuna vipengele vya makatazo kutokana na zile share?
Nafanya hili jambo na namfanyia Anna kwa kitu kimoja tu kikubwa, kwa sababu ameamua kunikabidhi moyo wake na vile vile kunivumilia kwa mambo yangu mengi.
Ansi, wanawake wa sasa hivi wako tofauti sana na mama zetu.
Na hapo ndo tunapofeli sisi, kwa sababu tumeshindwa kuwapa thamani ambayo wanastahili. Tumeshindwa kuwavika taji lao la umalkia.
Anyway, sina cha ziada kuongeza hapo.
Na mimi nataka uondoe wasiwasi kabisa juu ya hili.
Amini juu ya yale maamuzi mimi nakwenda kuyafanya.
Sawa.
Basi mimi nadhani tumemaliza. Nikutakie jioni njema.
Asante.
You have a good one.
Same to you, bro.
Sikiza Richard. Madam Jane alikuwa anahisi kwamba yeye hawezi kukamatwa na maaskari. Lakini pia baada ya kusikia sisi tumeachana hayo mambo, ama mimi nimeachana hayo mambo, alikuwa anatuwazia mabaya wakati wote. Plus mimi na yeye tuna share za zile hospitali. Kwa ndio maana na wasiwasi na hilo jambo. Sijui kama unalipata vizuri.
Joe, unachokisema kinaweza kuwa ni ukweli kwa namna fulani, lakini ninachokisema mimi kina ukweli na ushahidi usioweza kupingika kabisa. Na imani unanielewa vizuri.
Richard, ushahidi gani wewe ulionao wa kusema hivyo? Apart from that, Richard, unafahamu kabisa mimi nina familia, nina watu wanaotegemea nyumba yangu, na siko tayari kuipoteza familia yangu. Sipo tayari. Nitafanya juu chini.
Juu chini kufanya nini? Kuchukua hatua dhidi yao? Joe, sikiliza. Na kuhakikishia nitakuja kukukamata red-handed. Na hapo ndo utaamini ya kwamba nimekuwa nikizifuatilia hatua zako kila unapokanyaga, na ninajua kila kitu. Weka akilini.
Ni sawa. Fanya kile ambacho unahitaji kukifanya.
Hey.
Karibu mpenzi wangu.
Unashindaje?
Kumbe Ana amekuja. Mbona kuniambia kama Ana anakuja leo?
Unasemaje? Ana, nafikiri nitakwambia nini hapa? Kipi ambacho nitakisema ambacho wewe utaniamini mimi?
Ongea chochote tu.
Ana, nakupenda sana. Nakupenda sana.
Ndio upendo ambao umeamua kunionyesha leo.
Kesho kabla ya alfajiri inatakiwa mzigo aupate mwenyewe ukiwa salama. Unakabidhi wewe CK, nilikuwa naamini kwamba wewe ni mzoefu wa hizi mambo. Umefanya kazi muda mrefu sana. Sasa usije kuniambia kwamba kuna lolote litatokea hapa katikati, sitokuelewa. Na kama kuna kitu kitatokea na huu mzigo ukapotea, basi hakikisha na wewe sikuone tena. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa sijui mnapita njia gani?
Baba Mungu.
Moyo. Anyway, tahakikisha escort ya kuhakikisha mzigo unafikia mhusika salama. Haina shida. Safari njema. Babu vipi?
Sio shwari.
Naona sio shwari, nadhani kuja bila taarifa.
Lori, ukae ukijua mojawapo kati ya vijana wako kuna mtu anatusaliti.
Sikiza nikwambie. Mimi sikuwa na Grace leo. Na hiki ambacho ameamua kukifanya hapa ni drama zake tu. It has nothing to do with me.
Hansi, mimi hata sijali. Wewe nikane tu. Yaani hata ukinikana mara ngapi? Kwa sababu unajua tu yani utamwacha huyu,
Bado utarudi kwangu. Yaani kuna kitu ambacho utakifuata kwangu ambacho hapo hakipo. Kwa hiyo usijali ukinikana. Alafu utatumia kinywaji gani? Eh? Na sijui kama kutakuwa kuna vinywaji humu ndani. Nakuja. Ana, nakuja.
Asante sana kwa kuniharibia. Asante sana.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Jo, anza kuwafikiria kwanza watu wako wa karibu.
Doni, kaa ukifahamu kwamba hili chimbo lilianza mara moja tu baada ya Madam Jane kukamatwa na si vinginevyo. Kwa hiyo nikikwambia kuna usaliti, uniamini.
Lakini Jo, kumbuka kila siku watu wanakamatwa. Na sisi tumefanya biashara na watu wengi sana. Kwa hiyo kuna uwezekano kati ya watu tuliofanya nao biashara mmoja ameropoka. Na kama ni mmoja kati ya hao vijana wangu, hilo sipate shida. Au anajua jinsi gani ya kuweza kuwa manage. Bahati nzuri wenyewe wanajua kwamba ni adhabu gani mtu anapaswa kupewa endapo kama atazingua. Hilo halina tatizo.
Unajua leo mimi polisi wameniita na kunionya sana. Kwa hiyo sitaki hali ijitokeze tena.
Jo, mimi nadhani kwamba kuna wakati inatakiwa ubadilike, usiwe mtu mwema. Waonyeshe watu una uwezo wa kufanya kitu gani kibaya. Mimi nilikuwa naweza tuua hata askari mmoja, tupeleke message kwa jeshi la polisi. Na ikiwezekana tuanze na huyu Richard ambaye anakufuatilia sana. Itakuwa vizuri.
My love, tafadhali naomba unisikilize na unisikilize kwa makini sana. Kwa hiari yangu mimi Hans, hakuna siku hata moja ambayo nimewahi kumtafuta Grace kwa lolote lile, kwa chochote kile. Sijui unanielewa vizuri. Anachojaribu kukifanya yeye ni kukukera wewe na kujaribu kututenganisha sisi. Najua kwa muda mrefu hapa mimi na wewe tumekuwa hatuko vizuri, hatukuwa sawa. Lakini nilichokuwa nikikifikiria moyoni mwangu ni wewe tu. Na sijawahi hata siku moja kumtafuta kumfanya yeye kuwa ni rebound or anything. Sijawahi. Tafadhali naomba unielewe.
Hans, ungekuwa unataka wewe, huyu Grace asingekuwa anaingia humu ndani.
Najua nimekuwa mlegevu sana upande huo. Na najitahidi sana kwa sababu nimekuwa mstaarabu mno. Lakini hata kule hospitali nimeshaweka kabisa walinzi wajue kwamba yule haruhusiwi kufika pale.
Haya, niambie. Na leo mlikuwa mmetoka wote wapi?
Natamani sana kama kungekuwa na uwezo kama haya maneno yanayosema kwamba siku moja ya mwisho tutaonyeshwa maisha yetu kama video hivi. Ujionee mwenyewe mbele za Mungu na malaika wake kwamba kweli mimi leo nilikuwa na Grace sehemu yoyote au kama alikaribia hata mlango wa. You have to trust me. You have to.
Hello.
Hello.
Kwema?
Nashukuru ni kwema kabisa. Vipi nyie huko?
Ah, pole, sikuweza kukufahamisha kama tumefika salama.
Ah, usijali. Najua una uchovu nao ulikuwa umechangia.
Nashukuru kwa kunielewa.
Karibu, natumai shida zimepungua kidogo.
Ah, wapi?
Pole, na natamani ningeweza kukusaidia.
Najua.
Ni sawa. Haya, kitakachotokea tafadhali usikose kuniambia.
Ah. Je, nikifukuzwa tunaenda kukaa wote kijijini?
Ah. Kwa Huko nyuma ingewezekana, lakini kwa sasa hivi ni kitambo, Ana ameshavuruga kila kitu.
Ah, jamani.
Kabisa.
Ah, haya, asante.
Mambo.
Poa. Hivi kumbe nawe unakujaga klabu?
Yeah, kwani sionekani kama ni mtu unayetoka toka?
Hapana kwa kweli.
Basi mimi natoka sana mwenzio.
Ala.
Eh. Vipi, uko peke yako?
Yeah, niko peke yangu. Mbona unauliza?
Amna bwana, unajua mimi sipendi kukusababishia matatizo yoyote, ndio maana ninajihami.
Anyway, sawa, niko peke yangu. Na unajua nimekuja kidogo kuburudisha akili kisha niende nikalale.
Una stress?
Stress? Za nini?
Ah, huwezi jua, labda umegombana na mpenzi wako au inawezekana hapendi mtoke toke kama hivi out.
Kwa bahati mbaya hata mpenzi wenyewe sina.
Wow.
Niamini hivyo.
Hapana bwana, naweza nikasema siwezi kuamini maneno yako kwa sababu kwa familia mnayotoka na mali mlizonazo, ah, no, this can't be real.
Anyway, nimekuelewa vizuri. Karibu.
Ah, asante. Kwa hiyo naweza nikajumuika nawe? Asante.
Sasa basi, kuanzia leo maneno madogo madogo humu ndani siyataki. Nitakuja kukuchefua. Nyumba itakaenda chungu.
Okay, what if hiyo disappointment ambayo wewe unaitegemea, Ndio ikawa surprise yenyewe?
Nina moyo Anse. Naumia.
Ila kiukweli Ana, nimechoka sana.
Pole.
Kwa sababu na kuhusiana na swala la Mr. Richard kutufuatilia sisi.
Hey, Natasha mwanangu jamani. Uko wapi mwanangu?
Samahani bwana, nikashindwa kukuamsha asubuhi na mapema. Unajua, najua ulikuwa umechoka. Na nilikuwa na vijikazikazi viwili vitatu pale, nikasema nisikusumbue.
Hapa nimekuja mwenyewe nimenionyesha.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda yawa.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji shingo,
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tu na moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.